Mwingine binadamu huwa tunajisahau asili yetu, huwa tunausahau mwanzo wetu na hatukumbuki kuwa huwa tuna mwisho wetu. Lakini kumbuka, dunia huwa haina usiku wala mchana. Vyovyote vile, popote pale, chochote kile, elewa kuwa dunia inakutazama. Karibu katika sehemu ya 17 ya simulizi ya Chozi la Baraka. Simulizi hii imetungwa na Tatu Kiondo na kusimuliwa nami Leonard Peter. Hii ni RK Simulizi, chaneli ambayo inakuletea simulizi na makala mbalimbali ambayo kwako wewe ni msaada. Nikupeleke katika shule ya Uhuru Mchanganyiko. Kila mmoja alijihisi sasa ni mtu mpya katika nafsi yake, huku wengine wakiahidi kuwa mstari wa mbele kushirikiana nao hata wale maadui wake Baraka, Benson na Sadiki. Siku hiyo walionyesha upendo kwa kumpa Baraka zawadi. Je, hiyo ndio itakuwa mwisho wa matatizo yao? Wageni wale walipomaliza walishika njia na kwenda zao. Wakati wageni hao walipoondoka, wanafunzi na wazazi waliendelea na mahafali kwa ajili ya darasa la 7. Siku hiyo shule ya Uhuru Mchanganyiko ilionekana kung'ara. Watoto walicheza kwa furaha, wenye ulemavu na wasiokuwa na ulemavu wote walikumbatiana kwa furaha. Furaha mbili. Furaha ya kwanza ni kuhitimu masomo yao, lakini furaha ya pili ni somo ambalo waliachiwa siku hiyo. Siku hiyo shule nzima sura zao zilionyesha furaha. Wakati sherehe ikiendelea, muda wa kugawa zawadi ukawadia. Wazazi na walimu waliwapatia zawadi wahitimu wa darasa la 7. Bwana Ahmed na mkewe walimpatia zawadi mbalimbali mtoto wao Baraka. Mwalimu Aisha naye alimpatia zawadi ya begi kubwa la nguo na vitu vingine vingi. Pia Baraka alifurahi sana siku hiyo. Katika maisha yake hakuwahi kutarajia kama kuna siku kama hiyo ingetokea. Haikuwa na mfano kwake. Ilikuwa ni siku ya kipekee kabisa. Ilikuwa juma la mwisho kabla ya kuingia katika mtihani wa kuhitimu darasa la 7. Mwalimu Rehema anayefundisha somo la Kiswahili alifanya mashindano. Aliwataka wanafunzi kutunga methali na vitendawili 5. Wanafunzi wote walishindwa, lakini Baraka alishinda kwa kutunga methali 5 kwa wakati mmoja. Mwalimu Rehema alifurahi sana na kumpa Baraka soda ya kopo. Ilikuwa yapata wiki sasa tangu Baraka arejee shuleni. Mitihani ya darasa la 7 tayari ilikuwa imeshaandaliwa. Walimu walionekana kukosa nafasi za mapumziko kwa ajili ya kuwatayarisha wanafunzi wao katika mitihani hiyo ya mwisho. Walianza kuwatangazia wanafunzi kwamba siku inayofuata kutafanyika mitihani ya darasa la 7. Wanafunzi walikaa kwa umakini kusubiri mitihani hiyo. Na kweli siku iliyofuata wanafunzi walifanya mtihani wa darasa la 7. Baraka alikaa kiti cha mbele kutokana na herufi yake kuwa juu, hivyo walikaa mbalimbali na Juma. Wanafunzi hao walifanya mitihani yao kwa amani. Wasimamizi walikuwa makini kuwachunguza. Kila mtu aliogopa kumsaidia mwenzake. Baraka alifanya kwa uwezo wake bila bughudha yoyote. Siku mbili mbele, wanafunzi hao walimaliza mitihani yao, waliagana na walimu wao, kisha wakarejea nyumbani wakiwa na matumaini makubwa ya matokeo mazuri ya mitihani hiyo. Baada ya miezi mitatu kupita, matokeo ya darasa la 7 yalitangazwa. Wanafunzi walisikiliza majina yao, wenye magazeti walisoma, wenye redio walisikiliza, mitandaoni waliangalia ili kujua kama majina yametangazwa. Ilikuwa kazi bure. Majina hayakusikika wala kuonekana sehemu yoyote mpaka pale yalipobandikwa shuleni, ndio kila mtu Alikwenda kuangalia jina lake. Siku hiyo Baraka na Juma walifika shuleni kwao na kuona majina yao. Kwa bahati nzuri walikuwepo katika orodha ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Walifurahi sana, walirudi nyumbani wakiwa na amani tele kuendelea na masomo yao. Meno yao yote 32 yalikuwa yakionekana vinywani mwao. Njia nzima hawakufumba midomo yao, walichekacheka tu yani. Walipofika nyumbani, Baraka hakutaka kuficha, alimwambia mama yake furaha aliyokuwa nayo. Bimwasi alishangaa. Ghafla alimrukia mwanaye na kumkumbatia. Kelele za Baraka zilifika mpaka nyumba ya jirani. Mama Juma aliposikia kelele hizo, alitoka na kuelekea kwa Bimwasi. Alimkuta Baraka na mama yake wakiwa wenye furaha kuu. Alishangaa sana, maana hakuelewa kelele zile zilitokana na nini. Alimsogelea Bimwasi na kumtaka mweleze kinagaubaga kipi kilichomsibu mpaka akawa na furaha kiasi hicho. Bimwasi alimweleza ilivyokuwa. Muda huo huo ilisikika sauti kutoka upande wa pili. Kilikuwa ni kilio. Wote walishangaa na kugeuka nyuma. Walimuona Shamila akilia kwa uchungu. Mama yake alimfuata na kumuuliza kilichokuwa kikimsibu. Akamweleza mama yake kwamba amefeli mtihani wa darasa la 7. Bimwasi, Juma na Baraka walimtuliza Shamila, wakamtaka awe na amani. Yawezekana matokeo yaweza toka tena kwa awamu nyingine, yani awamu ya pili, na jina lake lingekuwepo. Shamila alivyosikia hivyo akanyamaza na kuwapongeza wenzake kwa kuchaguliwa kujiunga na sekondari. Baada ya maongezi yao, mama Shamila aliaga kisha akaondoka. Ilikuwa siku ya Jumapili, majira ya saa 10 jioni. Walimu na wanafunzi wa shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko walionekana wakiwa na furaha. Furaha hiyo ilitokana na kufaulu kwa daraja zuri sana kwa wanafunzi wa shule hiyo, akiwemo Baraka kuingia kidato cha kwanza. Wanafunzi hao walialikwa baada ya kumaliza mitihani yao, basi atakayefaulu vizuri atakuja shuleni hapo ili aweze kupokea zawadi yake. Sherehe ilifanyika siku hiyo. Kulikuwa na michezo mbalimbali kama ngoma na mashairi. Baraka alishiriki kikamilifu katika sherehe hiyo. Wanafunzi na wazazi walikula na wakanywa mpaka wakasaza. Baraka alionyesha furaha ya ajabu sana siku hiyo. Alicheza na kuimba jukwaani huku akitumia ujuzi wake kuwafurahisha walioalikwa. Juma naye alitunga mashairi ya hali ya juu sana. Wenzake walishangilia kila alipopanga ubeti wa shairi. Sherehe hiyo iliandaliwa na Mwalimu Jaidi na ilipendekezwa ifanyike kwa masaa 6 tu ili kufurahi kwa pamoja. Wanafunzi walikuwepo wachache na wengine hawakuwepo. Muda wa mwisho kabisa kabla ya sherehe hiyo kumalizika, wanafunzi walimbeba Baraka juu juu kwa furaha. Siku hiyo Bimwasi pamoja na mumewe walikuwepo katika shughuli hiyo. Pia walimfuata mtoto wao na kumkumbatia kwa furaha. Kila mmoja hakuamini. Walimu nao walimpongeza Baraka, wakasikika wakisema, jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Ama kweli walemavu wanaweza. Baada ya mwezi mmoja kupita, Mwalimu Jaidi aliitekeleza ahadi aliyoitoa hapo mwanzo ya kumsomesha Baraka iwapo atafaulu. Sasa akaanza kufuatilia shule aliyochaguliwa kwenda kusoma Baraka. Shule ya sekondari Kibasila ndiyo shule ambayo alichaguliwa kuanza kidato chake cha kwanza. Mwalimu Gama alipohakikisha kila kitu kikiwa tayari, akapelekwa kuripoti shuleni hapo. Hatimaye siku iliyofuata Baraka akaanza masomo ya kidato cha kwanza.
Mazingira sasa yamebadilika na kila sehemu huwa zina changamoto yake. Mwanzoni Baraka alipitia makuu mazito mpaka kumpelekea kukata tamaa na kutamani aache shule, na sasa anaenda tena kuanza moja katika mazingira mapya. Huko hajui tabia za walimu wala za wanafunzi wa shule hiyo. Je, nini kitatokea? Huu ni mwisho mzuri wa sehemu ya 17 na kusogezea sehemu ya 18 ya simulizi hii ya Chozi la Baraka, simulizi ambayo imetungwa naye Tatu Kiondo na kusimuliwa nami Leonard Peter, imeletwa kwenu na RK Simulizi. Asante.